Leo kama jinsi nilivyokuambia hapo awali, tukiweza kuzungumzia tu swala la Kenya ama hamu ya Kenya kutaka kuwatuma polisi wake kule Haiti ili basi waweze kulinda usalama. Ni mpango ambao ulianza ukawa basi na msukosuko kidogo, baadaye kesi ikaelekea mahakamani ikazuia taifa, ila rais akashikilia kwamba polisi wa Kenya wangeenda kule kusaidia taifa hilo katika kulinda usalama dhidi ya magenge ambao wanawahangaisha wakazi pamoja na serikali. Ila cha kushtua sana ni kwamba waziri mkuu wa taifa hilo Bwana Henry aliweza kujiuzulu mapema juma hili basi na kutumbukiza mpango huo wa Kenya kuelekea kule katika hali isiyoeleweka. Karibu sana Bwana Phillip Mwangale.
Asante, nashukuru kwa mwaliko.
Karibu sana. Hili jambo la polisi wa Kenya kupelekwa Haiti, wafikiria ni jambo ambalo Kenya iliweza kurupukia tu mara moja?
Asante. Kwanza kabisa ili kuweka majadiliano ya Haiti kwenye muktadha, ni lazima tuzingatie historia ya Haiti na ni kwa nini Haiti iko mahali ambapo ipo. Haiti ni taifa ambalo lilitokea utumwani. Watu ambao wako Haiti, wale ambao walianzisha taifa la Haiti walikuwa watumwa kutoka bara la Afrika, haswa Afrika Magharibi, na walitawaliwa na Ufaransa kwa wakati huo. Ukafika wakati ambapo walijikwamua kwenye utumwa, wakajitafutia serikali, wakajipatia madaraka. Na baada ya hapo kukakuwa na uongozi wa kidemokrasia. Kulikuwepo na watu ambao walikuwa wamechaguliwa kuwa rais, kuwa wabunge katika taifa hilo. Ikafikia wakati fulani ambapo Marekani nitatumia neno kuvamia, kwa sababu waliingia kule Haiti wakisema kwamba wanaenda kutetea demokrasia jinsi wamefanya katika mataifa mengine. Wakasambaratisha uongozi ambao ulikuwepo huko. Marekani ikaingia, Uingereza imeingia huko, Ufaransa imerudi huko mara kadhaa. Kwa hivyo pale ambapo mambo yalianza kuharibikia kwa sana ni mwaka wa 93, 94 pale. Kiongozi aliyekuwepo kwa wakati huo alikuwa anaitwa Aristide, rais wakati huo akang'olewa mamlakani. Kwa upande mmoja alikuwa anaungwa mkono na Marekani. Marekani ilipoona hivyo wakarudi tena wakisema kwamba wanaenda kurejesha demokrasia. Kulikuwa kuna jenerali ambaye alimng'atua mamlakani, Jenerali Raoul Cedras. Kwa kuwa na mvutano, Marekani ikaingia kule pamoja na mataifa mengine, kikosi ambacho kilikuwa kinaitwa MINUSTAH. Kulikuwa na Ufaransa, Marekani, Chile na mataifa mengine mawili. Wamekuwa huko mpaka mwaka wa 2004. Kukawa na chaguzi tena, Aristide akarudi, bado kukawa na msambaratiko. Kwa hivyo Haiti imekuwa taifa ambalo halijakuwa na uongozi thabiti kwa muda mrefu, na ni kwa sababu kumekuwa na mataifa ya nje haswa Marekani na Ufaransa ambayo yamekuwa yanaingilia uongozi wa Haiti. Kwa hivyo kufikia sasa hakuna serikali Haiti, hakuna rais, hakuna wabunge, maseneta walijiuzuru kadri ya mwaka mmoja uliopita. Kwa hivyo hakuna viongozi ambao wamechaguliwa kule Haiti. La pili, wale ambao wana mamlaka kule Haiti ni magenge, magenge tofauti ambayo yanatawala kule Haiti, magenge ambayo yanatawala maeneo tofauti kule Haiti. Kwa hivyo kile ambacho kilitokea ni kwamba mataifa yalikuja pamoja kwenye mwavuli wa Umoja wa Mataifa, yakasema kwamba kuna shida Haiti, ni nini kinaweza kufanyika kule? Na Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa kupitia Baraza la Usalama likasema kwamba kutumwe kikosi kama vile ilifanyika pale awali, kikosi cha kusaidia kulinda usalama na kurejesha hali ya uongozi kule Haiti. Kile ambacho kilifanyika na kile ambacho sasa kimeletea Kenya katika mambo haya ni kwamba hilo word ambayo umetumia, tulikurupukia. Rais Ruto wakati alikuwa anatoa hotuba kwenye Umoja wa Mataifa, kuna Mambo hayo hufanyika kwamba waandishi wa hotuba na wale ambao wana advice rais wanamwambia kwamba zungumzia mambo haya. Ukizungumzia mambo haya utaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye uko global, you have a global mindset. Kwa hivyo aliguzia mambo fulani ambayo sidhani kwamba yalitoka moyoni mwake, lakini aliandikiwa hotuba. Na wakati Baraza la Usalama lilisema kwamba sasa kutumwe kikosi, ni sisi tulijitolea. Rais alijitolea akasema tutatuma polisi 1,000. Na natumai tumemzoea rais kutoa matamshi kama hayo na ahadi. Lakini hakujua kwamba ahadi kama hizo ukilinganisha na hapa Kenya ambapo unaweza toa ahadi na usifuatilie, kule ukitoa ahadi lazima utatimiza. Kwa hivyo tulijitolea kutoa polisi 1,000. Na hilo halikuwa bure tu. Marekani ilikuwa inatoa dola zaidi ya milioni 200 kusaidia ama kusupport kikosi ambacho kingeelekea huko, kwa sababu pesa ambazo zinatolewa na tulimsikia Waziri Kindiki akisema kwamba serikali itatumia bilioni 36 ama kadri ya natumai around 36 billion. Kwa hivyo tulipelekwa huko si kwa sababu tuna utu wa kupita kiasi, lakini kwa sababu tuliona fedha ambazo zilikuwa zinaenda kutolewa. Na jambo la kusikitisha ni kwamba hata polisi wa Kenya wangeenda huko, fedha hizo ambazo zingetolewa hazingewafikia, kwa sababu wanajeshi wetu ambao wameenda nchi za nje wameng'ang'ana sana na allowances. Kwa hivyo kuna wanasiasa ambao walijitokeza wakaona kwamba kuna fedha hapa ambazo zitakuja kwenye taifa hili, wakaahidi polisi 1,000 hata kabla ya kupata uungwaji mkono hapa Kenya. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yalitokea, yametuweka katika njia panda. Kwa sababu kwa upande mmoja wakati rais aliahidi, bunge lilikuwa linafaa lipitishe. Lakini jambo la kusikitisha pia ni kwamba hatuna bunge. Kile ambacho tunacho kwa sasa ni kamati.
Wafuasi wa serikali.
Hatuna bunge. Kile ambacho tunacho ni kamati ya ofisi ya rais na chama cha UDA. Kwa bahati mbaya kamati hiyo ilichaguliwa na wananchi. Kwa hivyo tungekuwa na bunge, mambo haya hayangefanyika jinsi yalifanyika.
Yalivyofanyika ni jambo la busara sana, maana kama kweli lilikuwa ni jambo ambalo liliweza kuonekana toka kitambo, wabunge kama washauri wa serikali, mabalozi na pia wale washauri wa serikali kuhusu masuala ya usalama na masuala ya kimataifa wangeweza kuona kwamba Haiti haina serikali ambayo imechaguliwa, basi sisi tukiingia katika mkataba na wao tutakuwa tuwajiponza sisi wenyewe.
Mkondo haungekuwa huo.
Ni jambo ambalo Mkenya wa kawaida anaweza kujiuliza, kwa nini basi taifa langu kama serikali yangu Kenya inafanya jambo ama inafanya mimi naonekana kama mtu ambaye sifai. Labda sijui waweza semaje kuhusu uongozi ambao unapaswa kumsaidia rais kufanya maamuzi tofauti.
Si kwamba hatuwezi kuenda katika mataifa mengine kulinda usalama na kuyasaidia wakati wamepata shida. Ukiangalia historia yetu kama taifa tangu tulipopata uhuru, tumekuwa tukijitolea katika vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda usalama. Kenya imekuwa kipaumbele tukiongoza vikosi hivyo, na vikosi hivyo vimekuwa vya jeshi, UN Peacekeeping Missions katika sehemu nyingi sana. Kwa hivyo tuna historia ya kusaidia mataifa mengine. Kile ambacho pengine kinamtatiza Mkenya ni kwamba taifa la Haiti liko mbali sana. Ukiangazia sababu kubwa ya sisi kwenda Haiti, ikiwa kuna mataifa mengine ambayo yako kando na Haiti, kuna Barbados, kuna visiwa hivyo ambavyo viko kule Americas, kuna mataifa haya ya Marekani, Uingereza, Ufaransa, Chile ambayo yamekuwa huko mbeleni.
Majirani.
Ni kwa nini sisi tuongoze kikosi hicho? Na si kuongoza tu, ukiangalia mataifa ambayo yataandamana na Kenya ikiwa tutaenda huko, kuna Burundi, kuna Senegal, kuna Chile, na nafikiri pia kuna Salvador, El Salvador. Ukiangalia mataifa hayo yana vikosi ambavyo wanatuma.
Havipiti vikosi ambavyo sisi tunatuma. Burundi inatuma 250, Chile inatuma 150, Senegal inatuma 200, sisi tunatuma 1000. Sisi polisi ambao sisi tunatuma ni zaidi ya mataifa yale mengine. Kile ambacho pia ni cha muhimu kujua ni kwamba ingawa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha pendekezo hilo, kuna njia moja ambayo imetumika, na hiyo ni kwamba mataifa ya Afrika yaongoze kikosi hicho ili isionekane ni kwamba kuna interference kutoka nje. Ingefanyika jinsi ilifanyika mbeleni kwamba Marekani inaongoza kikosi, Uingereza inaongoza kikosi, Ufaransa inafanya vile vile, basi ingeonekana ni kwamba kuna interference. Lakini kwa kimombo tutasema it's a cover. Kenya inatumika kama cover, kuficha jambo fulani.
Kuficha jambo fulani.
Marekani imekuwa cumulatively, Marekani imekuwa Haiti kwa zaidi ya miaka 40 tangu Haiti ijipatie uhuru. Hilo ni jambo ambalo lazima tufikirie. Kwa hivyo hakuna jambo kubwa sana ambalo linatupeleka kule. Haiti ina shida kubwa, hilo hatukatai. Haiti imekuwa na majanga na maafa. Haiti haina serikali. Haiti, wananchi wa Haiti wanaumizwa na magenge ambayo yako kule sasa. Hizo ni realities ambazo hatuzikatai. Lakini kile ambacho kinatupeleka huko, la msingi si kwamba tunaenda kulinda usalama, si kwamba tunaenda kuwasaidia wananchi wa Haiti, si kwamba tunajali hata maslahi ya polisi wetu wa hapa Kenya. Tumepelekwa huko kwa sababu ya tamaa. Naam.
Naam, shukrani sana Bwana Mwangale. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hili jambo la Haiti basi kufikia sasa serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Masuala ya Nje imeweza kusitisha japo kwa muda mpaka taifa hilo litakapopata uongozi ama serikali thabiti. Tuzungumzie swala lingine ambalo basi ni jambo ambalo Kenya inataka tena pia kujiingiza ndani ama tayari ishajiingiza ndani, swala la uongozi wa tume ya Umoja wa Afrika AU, ambapo Kenya inampendekeza aliyekuwa mkuu wa mawaziri kipindi kile ama ukipenda Prime Minister, waziri mkuu Bwana Raila Odinga aweze kumrithi mwenyekiti wa sasa Musa Faki timiapo Januari 2025. Kenya na uwezo huo?
Si Kenya kwa sababu uongozi wa AU Commission ni wa mtu binafsi, si wa taifa haswa. Kwa sababu ukiangazia zile regulations na sheria ambazo zina dhibiti mwelekeo wa African Union na African Union Commission, unasema kwamba yule ambaye ataongoza commission hiyo ni mtu binafsi. Kwa hivyo si sana sana ametoka taifa gani, lakini mtu binafsi ana tajriba ipi, ana uwezo upi wa kidiplomasia na mambo kama hayo. Kwa hivyo kama ni taifa Kenya tunao uwezo wa kuongoza AU Commission, tunao uwezo. Tumekuwa hapo mbeleni marais wa Kenya wamekuwa wenyekiti wa African Union. Kwa hivyo si kwamba hatuna uwezo. Na tukiangazia sasa mtu binafsi Raila Odinga. Raila Odinga ni atakuwa, ikiwa atachaguliwa, atakuwa kiongozi wa kwanza wa African Union Commission, yule ambaye ana miaka zaidi ya 70. Hilo halijafanyika hapo mbeleni. Lakini ukiangalia tajriba ya uongozi anayo, tajriba ya kutangamana na viongozi wengine na kupanga mikakati na mipango anayo. Kwa hivyo hilo si jambo ambalo linaweza kumpita. Na Kenya imekuwa mahali hapa mbeleni. Kabla ya Faki kuingia kwenye kiti hicho, tulimpendekeza Amina Mohamed, Ambassador Amina Mohamed kwenye kiti hicho, akafanya kampeni lakini hakuweza kupata kura za kumwezesha kufika huko. Kwa hivyo Raila Odinga anao uwezo wa kuingia kwenye AU Commission kwa sababu kiti hicho ni cha katibu wa AU. Kwa sababu si mwenyekiti tu wa AU Commission, lakini atakuwa katibu sasa wa marais wote katika African Union. Atakuwa na timu yake ambayo atakuwa anafanya kazi nayo. Kuna makamishna wa AU Commission, kuna secretariat. Tumeingiza siasa sana katika kampeni hizo. Lakini kile ambacho lazima tufahamu ni kwamba ninaweza kuwa mtu binafsi ninataka kuingia African Union Commission niwe mwenyekiti, lakini lazima taifa Haswa rais akupendekeze. Ikiwa hauna uungwaji mkono kutoka taifa, unaweza kuwa na uungwaji mkono wa watu milioni 10, lakini kama yule ambaye anaketi kwenye African Union Council hakuungi mkono, basi hawezi pata.
Huwezi pata.
Naam.
Na labda iwe bahati nzuri au bahati mbaya Raila Odinga aweze kupata kiti hicho, wafikirie mwelekeo wa siasa za Kenya zitakuwaje sasa?
Siasa za Kenya zitabadilika kwa kiwango kikubwa na zimeshabadilika kwa sababu kile ambacho Rais Ruto amefanya ni kwamba ameonyesha kwamba anaweza kumuunga Raila Odinga mkono. Si kwa kuwa rais wa Kenya, lakini amemuunga mkono. Kwa hivyo hata asipopata kiti hicho, historia itaandika kwamba alimpendekeza, akamuunga mkono. Watasema kwamba alimpeleka kuona Rais Museveni, ingawa Raila Odinga anasema kwamba yeye alienda kivyake.
Alitangulia.
Kwa hivyo mambo yashabadilika. Ikiwa mwaka Raila Odinga asipopata kiti hicho na 2027 aseme kwamba anataka kuwania tena, Ruto atajitokeza aseme sasa huyu jamaa nilimsaidia aende kule, ameshindwa huko, anataka kunipinga, no, mambo kama haya. Lakini akipata kiti hicho, kiti hicho ni cha mihula miwili ya miaka 4. Tuko mwaka 2024. Kwa hivyo Raila Odinga akiwa kule mwaka 2027 hataweza kuwania urais, kiti cha pili.
Kiti cha pili kule.
Na ikiwa afya yake itamruhusu, anaweza kupewa muhula wa pili hapo mwaka 2027 ama mwakani 28. Kwa hivyo siasa zimebadilika kwa kiasi kikubwa. Na siasa zile ambazo tunaita siasa za upinzani, tutaona mvutano mkubwa wa ni nani ataweza kuchukua nafasi hiyo ya kiongozi wa siasa za upinzani. Ni nani anaweza kusimama dhidi ya serikali, kusimama dhidi ya maovu ambayo serikali inaweza kufanya. Na wakati huu tumeanza kuona mvutano katika chama cha ODM. Mvutano huu utasambaratisha ODM kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kuna wale ambao wamejiona kwamba ni warithi halisi wa Raila Odinga. Na kuna wale ambao wanaona kwamba wao ndio wenye chama. Na wenye chama wakiona kwamba hawezi kumrithi Raila Odinga, basi kuna wale ambao watatoka kwenye chama cha ODM, chama ambacho kimesimamia siasa za upinzani kwa muda mrefu. Kwa hivyo landscape ya siasa inaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa baada ya chaguzi hizi. Yeah, whether Raila Odinga atapata kiti hicho ama asipate, bado siasa zitabadilika.
Shukran sana Bwana Phillip Mwangale, ukiwa basi akiwa ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na serikali, ameweza kutueleza na kutufafanulia mengi tu kuhusu ile swala la azma ya Raila Odinga wa Azimio ama upinzani nchini Kenya kutaka wenyekiti wa Umoja wa Afrika, matume ya Umoja wa Afrika, na pia swala la Kenya kupendekeza polisi wake 1000 kuelekea katika taifa la Haiti ambalo linakumbwa na misukosuko. Ndio njia mbili ambazo tumeweza kuwa tunazungumzia leo katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, kuhusu mizani ama katika mizani. Basi tukikuacha wewe na tafakari tu kwamba sijui unasemaje ama unalipi, na mambo haya mawili ama mada hizi mbili zimekutosheleza vipi katika makala yetu ya mizani. Hadi wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, mie ni Dickens Luvanda nikisema shukran tele kwa muda wako. Mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara akiwa ni Boniface Mredhi. Alamsiki.